Hey guys, karibuni Abdallah's Kitchen. Leo nitaonyesheni namna ya kupika mchele wa kabsa ambao ni rahisi na mtafurahi. Hivi ndio viungo vyetu. Hapa nina zabibu, tomato, Maggi cubes, bay leaves, tomato ya mkebe, abdalasini ya unga, pilipili manga, chili flakes, olive oil, turmeric powder, iliki ya unga, vitunguu viwili vikubwa, vitunguu saumu vitatu, ndimu moja kubwa iliyokauka na kuku wa kienyeji, bizari nyembamba na karafuu. Sasa nitaanza kutayarisha vitunguu vyangu. Nitavikata vipande vidogo vidogo pamoja na tomato. Pia na kitunguu saumu nitakatakata vipande vidogo vidogo, ama pia unaweza hata kuponda. Sasa tuanze mapishi yetu. Kwa huu upishi utatumia pressure cooker. Utaanza kwa kuweka mafuta yako. Nitakaanga vitunguu vyangu kwa dakika 3. Kama mnavyoona vitunguu vyangu viko tayari. Sasa nitaweka kuku wangu. Sasa nitaanza kuweka spices zangu. Sasa nitaweka tomato zangu na kitunguu saumu. Sasa nitaweka tomato mkebe yangu kijiko kimoja. Sasa nitaweka pressure cooker yangu ili tomato zangu ziive.
Tomato zangu zipo tayari, nitaongeza maji kikombe kimoja, kisha nifunike pressure cooker ili kuku wangu waive. Kama mnavyoona kuku wangu washakuwa tayari. Sasa nitaongezea vikombe vitatu vya maji kwa mchele vikombe viwili. Sasa nitaweka mchele wangu. Kama mnavyoona kabsa yetu ishakuwa tayari. Sasa nitafunika pressure cooker yangu kwa dakika 5, kisha itakuwa tayari kwa kupakua. Kabsa yetu kama mnavyoona ishakuwa tayari na ndo huo. Na please subscribe, like na share video zangu.